الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس شيء، وهو بكل شيء عليم. خلق فسوى، وقدر فهدى، وله الحمد في الآخرة والأولى. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، فنعم المولى ونعم النظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني، نبي الرحمة والملحمة. أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان. صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال أهل العلم: هذه الآية هي رحى آي القرآن كله، لأن جميعه تدور عليها، فما من خير عاجل ولا آجل، ظاهر ولا باطن، إلا وتقوى الله سبيل موصل إليه ووسيلة مبلغة له. وما من شر عاجل ولا ظاهر، آجل ولا باطن، إلا وتقوى الله حصن حصين وحرز متين للسلامة منه والنجاة من ضرره. أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa niwahusieni pamoja na kujusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah tabarak wa ta'ala, tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, wa iyakum, na nyinyi ummatu Muhammad, anittaqullaha, mumche na mumogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanachuoni ahibati fillah wakifasiri hii aya wakasema ya kwamba aya kama hii ndiyo iliyojumuisha aya zote katika Qur'ani na msingi wake, kwani hakuna khairi yoyote ambayo kwamba ni yenye kuja haraka ama itakayochelewa, iliyodhihirika ama iliyofichika, isipokuwa uchaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ni njia pekee ambayo kwamba itakufikisha kwa ile khairi. Na hakuna shari yoyote ambayo kwamba ni ya kuja haraka inayoonekana na kudhihirika, itakayochelewa iliyofichika, isipokuwa uchaji wa Allah ni njia pekee ambayo kwamba itakukinga na shari kama ile. Fahibati fillah, tuhusiane na tushikamane na kumcha na kumtii na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata yale ambayo kwamba ametuamrisha na kukatazana yale ambayo kwamba ametukataza, huku tukiwa tunamuogopa, tunaiogopa adhabu yake, na huku tukiwa tunatarajia khairi na mema na huruma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, leo hii tutazungumzia mji ambao kwamba ni mtakatifu, mji ambao kwamba ndani yake kuna msikiti ambao kwamba ni mtakatifu, bali ni msikiti ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadith kama fi al-Bukhari wa Muslim, la yushaddu ar-rihal illa ila thalath masajid. Hauwezi ukawa ni mwenye kuchukua virago vyako na kwenda safari isipokuwa katika hizi misikiti mitatu. Ikiwa ya kwanza ni msikiti wa Al-Haram al-Makki, ikiwa ya pili ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliopo Madina, ikiwa ya tatu ni Masjid al-Aqsa fi al-Ardh al-Muqaddas. Fahibati fillah, leo hii tutaizungumzia huu msikiti ambao kwamba uliotakatifu uliopo katika mji wa Palestine, mji ambao kwamba uliokuwa ni yenye kutukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtume katika mitume isipokuwa amefika mji kama huu, bal mitume wengi Wako ambao kwamba wamezaliwa katika huu mji, wako ambao kwamba walichukua virago vyao na kuhama katika mji kama ule, na kuna wale ambao kwamba walikufa katika mji kama ule wakazikwa ndani yake, bal kuna wale ambao kwamba ahibati fillah wakajumuika na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakaswali nyuma yake katika Masjid al-Aqsa iliyopo Bait al-Maqdis. Ahibati fillah, tutaanza na kisa ambayo kwamba ni tarifa iliyotokea katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Tuangalie msikiti kama huu, utakatifu wake. Wale ambao kwamba walikuwa wanaijua Bait al-Maqdis maana yake, hebu tuangalie ni kina nani. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katika khilafa yake alikomboa miji mingi, alikuwa ni mwenye kufanya futuhat mingi ikiwemo Iraq. Ilipofunguliwa Iraq, Umar ibn al-Khattab hakutoka Madina, alibaki. Ulikombolewa Sham, Syria, Umar ibn al-Khattab alibaki Madina. Ulikombolewa Masr, Umar ibn al-Khattab alibaki Madina. Lakini pindi, ikhwati fillah, ulipofunguliwa Bait al-Maqdis, mji wa Palestine, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah alitoka Madina akafunga safari kuelekea Bait al-Maqdis ili awe ni mwenye kupata ufunguo wa Masjid al-Aqsa. Ahibati fillah, hao ni watu ambao kwamba walijua adhama, sharaf ya msikiti kama huu na mji kama huu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah anafunga safari, anaenda mji wa Palestine akiwa yeye na mfanyikazi wake mmoja. Anaingia katika mji wa Palestine wakati imekombolewa na sahabi Abu Ubaida Amr ibn al-Jarrah na jeshi lake. Anafika Madina, anafika Palestine, hakuna ambaye kwamba anamtambua. Mayahudi wanasubiri mtu ambaye kwamba ako na jeshi kubwa, mtu ambaye kwamba ni adhim, mtu ambaye kwamba ana sulta, mtu ambaye kwamba ni Umar ibn al-Khattab ash-shujaa al-ma'ruf. Wanamgojea akuje na jeshi lake zima. Lakini ahibati fillah, wanaoona mtu ambaye kwamba anaingia mji wa Palestine amevaa nguo ambayo kwamba imekatika katika, akiwa anatembea ameshika farasi, jua hiyo farasi amemweka mfanyikazi wake. Bal wanasema athar wanachuoni ya kwamba katika vitabu vyao Mayahudi katika Taurah ilikuwa tayari imeelezwa ya kwamba atakayekuja kukomboa mji wa Palestine na kuja kuchukua ufunguo wa Bait al-Maqdis ni mtu ambaye kwamba hamatun dha hamatun murtafi' wa thiyabuhu mumazzaqa, ni mtu ambaye kwamba ana sulta, mtu ambaye kwamba anaheshimika, mtu ambaye kwamba ako na power, lakini ataingia mji wa Palestine kana kwamba mtu ambaye kwamba ni maskini, kutokana na tawadhu ambayo kwamba ako nayo. Umar ibn al-Khattab, ikhwati fillah, anaingia mji wa Palestine, anachukua funguo wa Bait al-Maqdis, anakutana na Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Anakutana na Bilal ibn Rabah, anamkumbatia huku akimwambia marhaba bimuadhini rasulillah, hongera, karibu, furaha kukutana na muadhin wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Na pindi aliposhika ufunguo wa Bait al-Maqdis, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anamwambia Bilal ibn Rabah, ya Bilal, irfa' lana al-adhan. Ewe Bilal, toa wito wa adhan katika msikiti wa Bait al-Maqdis. Lakini Bilal ibn Rabah tayari alikuwa ameshatoa ahadi, ameshatoa promise. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa, anakuja kwa Khalifa Rasulillah, anamwambia Abu Bakar, kuishi katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amekufa, niache, nipe fursa, nipe ruhusa niende katika Bait al-Maqdis Palestine nikae hapo. Na akapa Umar Bilal ibn Rabah akasema, wallah inni la arfa'u al-adhan li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wallah sitakuwa ni mwenye kunyanyua adhan na kusema adhan tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu yeyote. Bilal Umar ibn al-Khattab, ya amir al-mu'minin, ya khalifata khalifata Rasulillah, usinifanye niwe ni mtu ambaye kwamba nimelegea nyuma baada ya kuwa ya kwamba sitokuwa ni mwenye kutoa adhana isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Bilal ibn Rabah ma kana illa abidan, hakuwa isipokuwa ni mtumwa, slave. Ma kana yamlik hata nafsahu allati baina jambayhi, alikuwa hamiliki mpaka nafsi yake ambayo kwamba alikuwa nayo. Umayya wanakuwa ni mwenye kumwadhibu, wanakuwa ni mwenye kumpiga katika jua ya Makka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama kando ya Bilal wakati anaadhibiwa, anamwambia isbir ya Bilal, nasbir ewe Bilal. Na Bilal ibn Rabah anachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuna anachotamka baada ya kwamba anaadhibiwa adhabu ambayo kwamba yenye kuumiza, isipokuwa ni ahadun ahad, ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikhwati fillah, Bilal ibn Rabah alitoka mji wa Madina akaja Palestine, mji ambao kwamba ni mtakatifu kwa ajili mji wa Madina. Yule mtu ambaye kwamba alimpa sharaf Bilal, yule mtu ambaye kwamba alimpa adhama Bilal, Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo. Na Bilal ibn Rabah hawezi akawa ni mwenye kuvuta kumbukumbu kama hizo wakati yuko ndani ya Madina. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wa fathu Makkah alipokuwa anaingia na jeshi lake kuikomboa mji wa Makkah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika mpaka Al-Kaaba. Jeshi la Waislamu iko kubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia Al-Kaaba pamoja na masahaba wake. Sanamu zilizokuwa ndani ya Al-Kaaba zinavunjwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka nje ya Al-Kaaba akiwa anatafuta sahaba. Masahaba wanashangaa, Mtume amtafuta Bilal ibn Rabah akisema, aina Bilal, ako wapi Bilal ibn Rabah? Masahaba wanamtafuta Bilal, kumbe Bilal ako nyuma ya crowd ambayo kwamba ilikuwa pale, ako nyuma. Maskini Bilal. Ni nani Bilal? Anakuja mpaka mbele kwa wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amwambia, ya Bilal, taal salli ma'i fil Kaaba. Ewe Bilal, njoo usali na mimi katika Al-Kaaba. Abu Lahab anasimama hiyo siku hapo akisema, wallahi natamani hali kwamba mimi naona hali kama hii, mja Habashi mtumwa anaingia kuswali katika Al-Kaaba, afadhali nimezwe na ardhi kama hii. Bilal anaswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoka mwangalia Bilal feeling very down, akawa ni mwenye kuangalia watu, anaona haya, kaif, vipi mimi Mtume amenichagua kibar sahaba mbele ya wakubwa wa masahaba wote kama hawa. Mwangalia Bilal kana kwamba tayari ashamuelewa, amwambia ya Bilal, is'ad la dhahri al-Kaaba, ewe Bilal, panda juu ya Kaaba. Wanasema wanachuoni wengine, Bilal anapanda juu ya al-Kaaba huku akiwa anapewa support, anasimamia mguu wake wa kulia, anausimamia bega ya Abu Bakar, na mguu wake kushoto anausimamia bega ya Umar ibn al-Khattab, huku akiwa anapanda juu ya al-Kaaba. Pindi alipofika juu ya al-Kaaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwangalia Bilal, amwambia ya Bilal, wallahi inna hadhihi al-Kaaba la'azimatun 'inda Allah wa innaka al-yawma ya Bilal la ashraf wa a'zam ila Allah minha. Ewe Bilal, hakika hii Kaaba iko na adhama, heshima na sehemu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ewe Bilal, hakika yako wewe uko na heshima na makana na sehemu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko hii al-Kaaba. Faadhin ya Bilal, tupe adhana ewe Bilal. Ahibati fillah, tunarejea katika Bait al-Maqdis. Bilal ibn Rabah alipomwambia hivyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar amwambia ya Bilal, ewe Bilal, hakika hii sehemu ambayo kwamba tuko ndani yake na hali ambayo kwamba tuko ndani yake, yus'idu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inamfurahisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapa Mtume leo na sisi, basi angelikuamrisha uwe ni mwenye kuweka adhana. Ya Bilal, tuwekee adhana iwe Bilal. Bilal, ikhwati fillah, katika adhana Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bilal ibn Rabah anaanza kulia, Umar Khattab analia, jeshi ya waumini wanalia, na watu wote waliokuwa wamesimama pale katika Bait al-Maqdis wanalia, na machozi yanakuwa ni yenye kutoka na kububujikwa. Ahibati fillah, ni nyumba ambayo kwamba ni adhim, ni nyumba ambayo kwamba ni muqaddasa. Bal statistics ya wanachuoni inasema ya kwamba masahaba waliokuwa wameuawa kama shuhada katika mji wa Palestine ni masahaba 5,000, wakati hali ya kwamba watu waliokufa mashahidi katika futuhat zote zilizokuwa zimepita nyuma kabla ya kufunguliwa Palestine pamoja na masahaba wanafika 9,000. Lakini ikihesabiwa watu wote ambao kwamba waliuawa pamoja na masahaba katika mji wa Palestine peke yake wanafika 15,000. Subhanallah. Yani ikhwati fillah, waliokuwa wameuawa katika Waislamu katika vita vingine kabla ya kufunguliwa Palestine walikuwa wamefika 9,000. Lakini mji wa Palestine ulipokuwa unafunguliwa, watu waliokuwa wameuawa ndani yake Waislamu wanafika 15,000. Bal wanawake waliokuwa wameuawa katika mji wa Palestine wakafa wakiwa martyrs wanafika wanawake 15. Ikiwa katika futuhat zingine na vita vingine wanawake ambao kwamba wameuawa ni 8 peke yake. Ahibati fillah, iwapo utauliza baada ya hapo, kwa nini mnakiriri Masjid al-Aqsa, mbona mnakiriri Palestine? Basi ujue ya kwamba this is not an issue about politics, but it is an issue about humanity and faith. Ni jambo ambalo kwamba ikhwati fillah linahusu imani yetu, ni jambo ambalo kwamba linahusu hurriya ya Waislamu, ni jambo ambalo kwamba linahusu humanity na ego ya watu kwa jumla, basi na kuhesabu Waislamu. Ahibati fillah, lakini ujue ya kwamba ukiangalia katika yale ambayo kwamba yanajiri katika Masjid na Palestine, unakuja kujua ya kwamba aya ambayo kwamba inaeleza ni aya moja katika Qur'an. Lakini kabla hatujakuja hiyo aya, ikhwati fillah, tuangalie katika vita vya kwanza Waislamu wamepigana, vita vya Badr, vita ambavyo kwamba Waislamu wamepigana wakiwa kidogo, wakawa ni wenye kushinda, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, pindi vita kama hivyo vilikuwa vinaanza, Sheitani anakuja kwao, asema Allah katika Surat Al-Anfal, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala ish wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Sheitani alipokuja katika ghazwatu Badr, akiwa amejiweka katika sura ya Suraqa ibn Malik, ambaye kwamba alikuwa anajulikanwa katika Makuraish, alikuwa na makana, anakuja katika sura ya Suraqa ibn Malik katika vita vya Badr, anawaambia wale Makuraish, mimi leo niko na nyinyi, hakuna ambaye kwamba anaweza akawashinda. Mkiwa mko na mtu kama mimi, ndiye jirani wenu, ndiye ambaye kwamba anapigana bega na bega na nyinyi, inni jarun lakum. Lakini ipi imetokea? Lamma taraat al-atani nakasa ala aqibayhi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah. Lakini pindi vita vimeanza na watu wakaanza kupigana uso kwa uso na malaika wakawa ni wenye kushuka, akasema, akarejea nyuma akasema, hapana, mimi hapa nimekimbia, naona yale ambayo kwamba nyie hamwezi kuona. Ndipo ikhwati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala, he's talking about the aftermath of Ghazwat Badr, yale ambayo kwamba yametokea baada ya Ghazwat Badr. Asema Allah katika Qur'ani, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin.
Mlipokuwa mmeomba Mola wenu Allah Subhanahu wa Ta'ala awape nusra, Allah akawapa ile nusra, akawateremshia malaika 1000 wanakuwa ni wenye kufuatana. Baada ya malaika 1000 wengine wanakuja 1000, baada ya hapo wengine 1000 wanakuja. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwani hakuweza kuwapa nusra Waislamu katika vita kama hivyo? Basi kushukisha malaika, alikuwa anaweza, lakini kwa nini Allah amefanya hivyo? Allah asema katika aya inayofuata, wama ja'ala Allahu illa bushra, sikushukisha malaika isipokuwa nimefanya hayo yote so that you might get glad tidings, mungepata bishara, mungekuwa ni wenye kufurahi na macho zenu mnapoona malaika wanashuka. Walitatma'inna bihi qulubukum, na ili mioyo yenu yawe na utulivu na muwe ni watu ambao kwamba mna utulivu katika moyo wenu. Ahibati fillah, tuende ghazwat Uhud vilipokuwa vinaenda kuisha na Waislamu wameona kwamba wameenda kushindwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia nini katika Qur'an? Wala tahinu wala tahzanu antumul a'launa in kuntum mu'minin. Msivunjike moyo, msiwe ni wenye kupata huzuni katika mioyo yenu, hakika yenu nyinyi ndio ambayo kwamba mmeshinda, lakini as long as in kuntum mu'minin, kama nyinyi mtakuwa ni waumini mnamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na mnafuata yale ambayo kwamba mtume wenu amewaamrisha. Ahibati fillah, tuende katika vita vya Khandaq, aya ambayo kwamba ina scenario nzima na yale yote ambayo kwamba yanajiri sasa hivi katika Palestine. Wakati masahaba wamefungiwa Madina, mji wa Madina, wakazungukwa na watu 10,000, hawawezi kutoka, hakuna mtu anaweza kuingia, hawapati chakula, hawapati kinywaji. They were about to starve to death. Walikuwa wanakuwa ni wenye kuona njaa mpaka kufa kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga tumbo yake na jiwe. Jabir ibn Abdullah asema namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga tumbo yake na jiwe, and part of his stomach bloated out. It did not bloat out just because his stomach was full of food. No, it bloated out out of starvation. Tumbo imetoka kwa ajili ya kutopata chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana qalu hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Wale ambao kwamba watu wamewaambia, the naysayers, the hypocrites, waambia wanafiki na wale watu wengine, inna an-nasa qad jama'u lakum. You know what, man, you are done today for sure. Mumemalizika, you are nothing today, mumeshindwa. Inna an-nasa qad jama'u lakum, watu wamekusanya, they have gathered against you. You don't have anywhere to run. You better stop. Afadhali muwe ni wenye kujitoa mhanga na mujisalimishe. Hapa leo hii hakuna mahali mtoka. Fakhshawhum, fear them, waogopeni hawa watu. Fazadahum imana. Ahibati fillah, you know when you are told that people have gathered against you, the hypocrites have gathered against you, and you know you do not despise, but when your iman increases, that is another level. Wakati usipovunjika moyo baada ya kuambiwa haya maneno, hiyo ni jambo ambalo kwamba ni lingine. Lakini baada ya hayo maneno umeambiwa ukavunjwa morali, lakini imani yako imeongezeka, hiyo ni imani ambayo kwamba umefika katika martaba ya juu ambayo kwamba ni muhsinin. Ndipo utaona ikhwati fillah, watoto, children, who are being killed, who are being murdered. And then they sympathize with their fathers. They console their fathers. And you come about and you get scared for yourself. How come a child is supposed to be consoled by his father? But now it's something else. The children are consoling their parents and they are telling them, have patience. Unaona mtu watoto wake wote wanakufa, familia yake inakufa, wameuawa, lakini anasema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Has it happened to you? It is just like the trench that was dug in Ghazwat Khandaq. They are inside the trench, starved to death. They don't have water, no food. But we are the ones who are outside the trench. Lakini what did they say? Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala anatutosheleza na sisi Allah subhanahu wa ta'ala, he's our protector. We need nothing as so long as we have Allah subhanahu wa ta'ala. Qul sami'tum Allah al-azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وبعد. أحبتي في الله, mtanisamea ahibati fillah nikichanganya Kizungu na Kiswahili, lakini almuhim, muhimu ni tuelewe mada tumezungumza nini na yale ambayo kwamba tunayazungumzia ni yapi. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzungumza na kusema alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana waqalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, aya ambayo kwamba zinashuka chini Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia bado katika ghazwatu Khandaq. Kisha mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. That Allah Subhanahu wa Ta'ala will not leave the situation and the scenario the believers in have being starved to death, being killed, murdered. But Allah subhanahu is doing that liyamiza al-khabitha min at-tayyib, atofautishe wale ambao kwamba ni wema na wale ambao kwamba ni waovu, atofautishe waumini na wasiokuwa waumini, atofautishe wale ambao kwamba wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao kwamba hawamtegemei, atofautishe wale ambao kwamba katika neno la tauhid limekuwa ndani yake na wale ambao kwamba katika moyo wao tauhid. Ahibati fillah, my brothers and sisters, whatever our brothers are going on or are going through in Palestine, the genocide, the killing, the murdering, no one can have it in his heart. It trips our heart. But ahibati fillah, what are we supposed to do? The ones who are inside the trench, like the people in Medina, and we are the ones who are outside the trench. If they are not despairing, why are we losing hope? Where are we trying to console each other, saying whatever that's happening there, it does not matter to us. They are going through a lot. You are not going through that.
But ahibati fillah, if it means standing with humanity, standing with the people of Palestine, it will harm you. Maybe different letters will be sent from your administration in your universities. Maybe your politicians may abandon you. Maybe you may be done several things to you. Will that happen? Maybe it might happen. But now the question, ahibati fillah, who cares? You should be, when you go to Allah subhanahu wa ta'ala in the day of judgment, and you come in front of Allah subhanahu wa ta'ala, and now the people of Palestine, those who are being murdered and those who are being killed, you are seeing them in the videos that was going viral, and now they stand in front of you, and Allah subhanahu wa ta'ala brings them in front of you in the day of judgment in Qiyamah, and you know that person recognizes you, and you recognize that person, and the person says to Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rab, jazahu Allahu anni khayr al-jaza. Oh Allah, reward him. When he saw whatever was happening to me and whatever that was happening to the people of Palestine, he stood with us. They supported us. They gave us hand. But now, the vice versa. You come in front of Allah subhanahu wa ta'ala the day of judgment, and Allah subhanahu wa ta'ala asks you, servant, I was being killed. I was starving to death. I was going through genocide. You did not come to support me. You did not lend me a hand. And then you say to Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rab, and how can I give you a hand? And how can I support you? You are the Almighty. Allah subhanahu wa ta'ala tells you, my people in Palestine, brothers and sisters, who are being killed, murdered, day and night, but you are just looking them. Ahibati fillah, what can we do to support our brothers and sisters? The first thing, ahibati fillah, yes, they are going through a genocide. They are being killed. They are being murdered. Lakin ahibati fillah, whatever that us as Muslims we are doing, even the Christians are not doing it. You see Muslim brothers and sisters taking videos of themselves, putting in the social media, dancing with the music in the background. Women who are not even shy of whatever act they are doing, and you know, they're hiding behind the flag saying that we are supporting Palestine. Wallahi, you are not supporting Palestine. You are building upon yourself sins after sins, and whoever is watching your videos, you are getting the sin. So let's be cautious about that, ahibati fillah. Let's not be dancing. Let's not, you don't want to go viral in each and everything happening to the Muslims. You want to have the trending pattern with you. That you want to go on trending. You want to go viral. And brothers and sisters are hurting. Ahibati fillah. The first thing, we can support our brothers and sisters by supporting in terms of wealth, by giving out your wealth, giving out your money. Different associations and organizations that are trying to help them, you can give them hand. The thing, ahibati fillah, you can make dua for them. And that is the biggest thing you can ever do. And the third thing, ahibati fillah, let your voice be heard. Whatever the consequences might be, let your voice be heard in the social media platforms. Use your voice if you can't use your hand. أحبتي في الله، ألا وصلوا وسلموا على النبي المصطفى والرسول المجتبى كما أمركم الله بذلك في كتابه، فقال عز من قائل حكيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحب الكرام وعنا معهم بجودك وكرمك يا منان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصر المرابطين في دينك. اللهم وأيد المستضعفين بتأييدك، وقاتل الذين يصدون عن سبيلك. أنزل عليهم رجسك ومقتك وسخطك إله الحق يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انصرهم. اللهم داوي جرحاهم. اللهم عاف مبتلاهم وفك أسراهم وتقبل شهداءهم وارحم موتاهم واشف يا رب، واشف يا رب العالمين برحمتك يا رب الراحمين يا رب العالمين. اللهم رب العالمين يا ذا القوة المكان، يا ذا القوة المتين، يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء المسلمين. اللهم عليك بالصهاينة.